Wow,
Nakupenda mpaka basi.
unanipenda, unanipenda, eh? Nimependwa mwenzenu, nimependwa, nimependwa. Oh. Nafanya we maba, unaweza maba, unanipenda, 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 unanipetipeti, unaweza kunipetipeti, unaweza
Ah, kila utachokitaka kwangu utapata, kila kitu.
kweli, uta wewe kweli, ndio.
Kwanza mi mtoto mzuri mwembamba, niko vizuri.
Sijalewa mimi, nani alewa? Mimi nalewa, mimi nipo fiti, nipo kamili gado, chukulia pwani.
Yaani wewe upate usingizi kwa ajili ya Faisal toka jana. Faisal huyu au na mengine.
Lakini mama, yaani wewe kila siku unazidi kumuongeza mtoto wako. Yule makorokoro yake yote, lakini bado anaendelea tu kumkumbatia. Haya, huyo sasa anarudi.
Unaniangalia, wewe usisema upate usingizi kwa ajili ya Faisal, ndio huyo sasa anarudi.
Alilia, alilia,
Kwa hiyo upate sasa usingizi.
alilia, alilia, oh, oh. Wacha tena kufungua tu. Wewe unamnyali nani? Unamnyali nani? Sura yenyewe bovu, mijicho mikubwa katulonongo nini nini wewe?
Yaani kakaangu, unavyobadilisha leo. Nyumba nzima inanuka pombe yako. Hivi yani itakuja kuisha lini?
Wewe nani kakudanganya pombe inanuka? Hii sio pombe. Huyo my baby.
Ila
Wewe mmoja wewe unanuka.
wewe ndio unanuka. Mimi nitakuonyesha, toka hapo mwangalie.
Hujapiga mswaki, mimeno ya njano, emnipishe huko mimi.
Au mabebi, lakini unatia aibu. Pamoja na wewe mabebi wako unaitia aibu.
Nenda huko bwana, nipishe mimi.
Utakuja kufa kwenye pombe. Maana tabia zako najuta.
Nini? Hmm?
Ila wewe bwana.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Uko poa kijana? Tangu jana mwanangu sipati usingizi.
Mimi niko huko mbali huko kwa bebi, kwa Mehuba huko huko huko. Mm.
Nimekutafuta kote huko mwanangu, sijakuona usiku kucha. Silali mama yako mwanangu.
Kweli.
Mbona unapata tabu mama yako?
Mm-mm.
Mwanangu. Wewe baba. Mwanangu vipi hujaumia? Hujaumia mwanangu?
Mwanangu, mwanangu utaniogopesha mama yako.
Mama, huyu mtoto wako atakuwa kwa pressure. Ni mtu mzima na anajielewa.
Umeumia mwanangu?
Penda mama.
Nakupenda pia mwanangu.
Ibani kabisa mchana jua linawaka. Kweli jamani? Yaani nyumba tayari ishageuzwa geto. Kwa kweli tafea mzima. Yaani kama vipi bora uame uende huko kwa masela wenzako. Wengine sisi vichwa vyetu vibovu, vibovu. Utatutia mafua. Jamani. Ah, yaani umekuwa muuni kiasi hichi.
Ah, vipi Zula mwanangu?
Huyu mtoto mnamdekeza kila siku huyu. Anavuta bangi mchana jua linawaka. Nyinyi mnamlealea.
Ina maana ibada inavutwa humu ndani kwangu?
Humo ndani ndo anaivuta.
Kweli inavutwa. Huyu mtoto anataka nini mimi mwaka huu?
Wewe tulia mwanangu, nitarekebisha masuala yote mimi haya. Shenzi mkubwa. Mimi sikubaliani. Mimi huwezi kuniambia.
Baba Fei, Baba Fei jamani, Baba Fei, mbona hivyo lakini?
Huyu hawezi kunifukia bangi mimi. Mimi huwezi kunifukia bangi humu ndani.
Baba Fei vipi kwani?
Huyu kama nimemzaa, wewe niachie.
Jamani mwanangu.
Mimi mtoto mzaa mwenyewe.
Baba Fei mwanangu. Jamani, Baba Fei, unataka kurudishia mwanangu jamani.
Wewe masuala yangu yapata wapi kwanza?
Baba Fei,
Unasemaje?
unamkosesha amani mtoto.
Mwache nipige mama, mwache nipige.
Umesikia hapo kwa kiburi huyu?
Baba Fei, yaani wewe ndio unamkosesha mtoto amani.
Wewe unanitaka nini sasa mimi wewe?
Nipige. Nipige kiwezekana uniue kabisa.
Basi mwanangu.
Yes, anaona aibu kwa sababu anahisi namdhalilisha huko mitaani kwa na mtoto kama mimi. Lakini Leila ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Leila ndo kila kitu. Niacheni mimi na Leila wangu. Na inawezekana wewe ndo umeniroga.
Unasemaje?
Wewe ndo umeniroga.
Yaani mimi ndo nakuroga.
Baba Fei!
Wewe ndo nakuroga.
Baba Fei, utanulia mwanangu Baba Fei. Kwa nini kila siku mtoto hana amani Baba Fei?
Maneno unazungumza unayasikia, lakini wewe mtoto, hiyo kauli uliyozungumza, umesikia huyu mwanao hiyo kauli aliyozungumza iwe mwanzo na nyamaza.
Baba Fei, huyu mtoto hajaomba.
Tena iwe mwanzo na mwisho leo. Usikie unaniambia maneno ya kipuzi. Tena nisikie huko mtaani kwamba mimi ndio nasababisha matatizo yako, kwamba mimi ndio nakuroga. Utahama huko. Sio unatamba huko, unakaa kwenye chumba kizuri, mimi nimehangaika. Nikisikia kauli hiyo kwenye jamii huko, utanijua kama mimi nani na utaondoka huko. Mshenzi mkubwa paka.
Sio akili yake ni pombe Baba Fei.
Najua yeye kama pombe kama nini.
Leila.
Enjoy show. Niuzie.
Unataka nikupe unipe mabuyu? Niacheni na bomu langu.
Sasa Wewe
Nitakuachieni niwaue. Mimavi itakulipukieni mfe.
Bomu la nini?
Niacheni niondoke. Wewe unataka mimavi inuke kwako.
Wewe Fei, hem niuzie basi.
Acheni na mimavi. Wewe unataka mimavi wanukieni. Nitaiacha mimavi, nitaiacha mimavi. Toka huko na mimavi. Acha niondoke na mimavi. Ili bomu litakulipukieni hapo. Toka padomo kacha ijaba mwaka nde mwa. Wewe vipi?
Wewe mama, sikia.
Aya, naye nipe pesa yangu.
Mimi sina pesa. Sasa wewe hujui kama
Hem niche.
wewe Wewe mifuko.
Unakuja pombe.
Umesikia mke wangu? Mimi kutokana na huu wizi uliotokea huu adhabu zako, mimi huyu namkatalia. Hawa watoto nimewazaa mimi, nawalea kila mtoto makuzi yake nayajua. Huyu masuala ya wizi udokozi hana. Mwizi humu yumo.
Lakini baba Fei, Faisal hajui ninapoweka mimi funguo zangu za kabati. Na cha ajabu lile kabati halijavunjwa.
Hata kama alikuvunjwa, hawa watoto mazingira ya ndani kwa sababu wamekulia humu wanaelewa. Unaweza ukajisahau vifunguo umeviweka pale akaviona, mtu anakupiga hapo hapo mara moja tu.
Baba, unamsikia mama anachokiongea? Kwa hiyo dhahiri kabisa mama unajua mimi ndo nimechukua adhabu yako. Kweli mama, mtoke huko nilipotoka mpaka nikapata kunichukua adhabu zangu.
Kelele! Naomba unyamaze.
Baba, si unamuona mama, lakini mama mimi anipenda, napenda kafei. Ndo ananitetea kila siku kwenye nyumba hii.
Sasa
kila mtu nikimuuliza anasema hajui mimi adhabu zangu zilipo. Ninachokifanya naenda kusoma ubadili.
Mwache asome, atamua mwanawe.
Hebu kelele. Kelele.
Najuta.
Kinachokuuliza nini? Ndio ile ubadili.
Rangi ya chungwa.
Wewe maneno mazuri. Wewe Chapombe. Hebu njoo kwanza, kuna wizi ndani umetokea, sio uongo. Unamwangalia nani?
Salamu kwanza, salamu alaikum. Chapombe, Chapombe, unamjua Chapombe? Unamjua? Umekaa tu hapo sura umeishusha utafikiri yatima. Umeniita nani wewe?
Nimekuita hilo jina ulosikia ndio nilokuita, ndio hilo hilo Chapombe wewe.
Unaongea nini? Mzee unaongea nini huyu mzee huyu? Wewe kumbe aniheshimu. Huko kote huko mtaani aniheshimu.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Kunipa pesa.
Wewe sio na shida. Yaani usikia pesa hapa ndo kwao.
Sasa leo kuna usinipe hela.
Na nashangaa unakuja unanishobokea shobokea. Fei wakati mimi mwenyewe kidume nipo. Yaani yule Fei usiokijua labda nikudokeze siri. Yule Fei yule mtoto wa kishua. Yaani yule hawezi kitu chochote. Unachokijua wewe.
Unajua mimi nitakuhitaji.
Eh?
Karibu.
Sitaki shobo na mtu. Niletee vitu vyangu, mimi nakaa huko kimpango wangu. Shika hela.
Toka lini ukatoa hela?
Kwa mimi nakunywaga bure.
Toka lini ukatoa hela?
Niletee vitu vyangu basi, mimi sitaki kukaa huko. Kama swala mengine mimi sitaki kuwajali.
Sawa. Mbona umekaa mbali?
Kwani tatizo liko wapi? Eh?
Sijapenda ulivyokaa mbali.
Ah, nyinyi mmekaa pale mna mazungumzo yenu, kwa sisi nikaja kukaa pale na walibieni mazungumzo yenu.
Sikiza mpenzi wangu kwambie. Kawaida tuko na mazungumzo ya kawaida. Ungekaa kusikiliza mazungumzo yanaongeleka. Eti
Bwana, maubanda yako mengi sawa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu tu nimekuja kuja kupaka mpani. Sasa kama unahisi nimekuja kuharibieni mambo yenu, wacha mimi niende zangu. Maubanda yako mengi.
Yamekuwa hayo leo tena. We Fei wewe. Fei! Alafu wewe mwenye kofia kama muuza madafu wewe ndio ulosababisha.
Unajua watatokea mambo mengine siku nyingine utaanguka sehemu mbaya waone, tutaona aibu nyumba nzima. Dunia sasa hivi imebadilika mwanangu, sio dunia ile ya kwetu sisi.
Mpenzi wangu umemweka wapi?
Leila mwanangu, fanya haraka, mchumbako ashafika. Fanya haraka ushuke huku chini mwanangu. Yaani si raha hiyo. Hata mimi jamani leo. Mwanangu jiandae, umesikia mwanangu?
Kuja mama.
Sawa. Ya mimi mamako. Kwa nini umejitoa sadaka kwa mwanamume ulikuwa umpendi mwanangu? Mimi ni mamako, mimi ni rafiki yako. Kwa nini unafanya hivi mwanangu?
Faisal. Faisal. Faisal.
Oh! Salamu alaykum. Wewe shehe. Naona harakati zinaendelea. Tilie bwana. Mshikaji. Ah, uloji tunatie bwana. Salamu alaykum. Kwema. Sawa. Mimi naitwa Faisal. Faisal Muti. Asante sana. Naona mnapenda sana kachori eh? Nimejitambulisha naitwa Faisal. Ni vizuri tukafahamiana pia. Maana tumeshakaa meza moja.
Naitwa Sara.
Oh, sana. Bibi.
Naitwa Raila.
Laila. Yako nzuri. Bado bado kidogo. Bado bado. Ah. Ni wenyeji katika mtaa huu.
Sisi tunatokea Upanga.
Upanga. Okay.
Leila. Leila.
Oh, shit. Simu yote jajaa tu jamani. Faisal ni noma. Zura, umefanya nini tena?
Nimefanya kitu nini Kafei? Profesa, kwani una matatizo gani? Mimi si nimefua nguo zako? Au nimefanya kosa mimi kufua nguo zako?
Wewe, nani kakutuma ufue hizi nguo?
Kwa mpaka nitumwe.
Tangu lini ulifua nguo zangu wewe? Nani kakutuma?
Kwa mimi vibaya.
Huu ni uchawi Zura kabisa unaofanya.
Mchawi.
Unajua kitu gani umekifanya?
Kwa mimi mchawi.
Unajua umeharibu nini?
Mimi mchawi. Kama una matatizo makubwa na nini kaka?
Ushaniharibia kila kitu, unaniuliza kitu gani? Unaniuliza kitu gani? Hivi unaona kitu gani kile nimekishika?
Sasa karatasi.
Tangu lini ukafua nguo zangu wewe? Nilikuruhusu ufue.
Nimekuruhusu fua nguo zangu?
Mimi ndo maana sipendagi hivyo kufuaga manguo yako. Mimi najuaga wewe mkorofi.
Shenzi wewe.
Na mama nitamwambia. Yaani wewe mkorofi, sio matatizo. Ndio maana mimi sipendi kufuaga manguo yako. Hata karatasi ipo jana nilikuwa nimefua hela. Wewe vipi mwangalie wewe. Bangi zako huko, usiniletee bangi zako. Yaani matatizo gani mwangalie. Na sikufulii tena. Shakwambia.
Shut up, nyamaza, unapiga kelele za nini? Hivi unajua kitu ambacho umekifanya ni kitu cha design gani? Au unapenda kuongea tu?
Mtu kama nini? Yaani hizo bangi zake anavutia huko anaja kutuletea mimi bangi zako. Mimi ndio nilikutuma ukavute bangi. Sikufuli tena. Unaonyesha naharibia siku.
Na mimi naomba tena upige picha nikamuoneshe Leila, maana hatuamini nikimwambia nimekutana na wewe.
Hapana. Hapana, usifanye hivyo.
Naomba Faisal.
Usifanye kitu hichi tafadhali. Usifanye hivyo. Hawezi akalizika na mazingira anayokuwa nayo. Akiniona.
Jamani, nini tena baba? Fei. Fei. Mwanangu jamani, mbona kila siku matatizo mwanangu? Fei.
Dada, usiwe na wasiwasi wowote. Inaelekea joto lake kali sana. Na itakuwa tu amepoteza fahamu, atakuwa sawa.
Sawa baba.
Inabidi tumuingize basi ndani akapumzike.
Haya, Fei baba.
Mwanangu, kwa hiyo haya ndiyo maisha halisi kwa sasa ya Faisal. Na hata huyo Leila sipajui hata pa kumpata.
Pole sana.
Asante.
Leila mimi namfahamu.
Unamfahamu Leila?
Rafiki yangu.
Mwanangu, nipeleke basi sasa hivi mimi nikaonane na Leila. Labda mwanangu atamponya.
Hivi ninavyokuambia, Leila kesho kutwa anaolewa. Kwa hiyo hata sina cha kukusaidia.
Wa alaikum salam.
Kuna nini mama?
Mwanangu, sijui una mkosi gani ama harusi yako imeingia mkosi gani? Yaani imesongezwa mbele mwezi mzima.
Mama, bora niolewe nikapumzike tu.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimechoka na masaibu ninayopitia mama.
Hata mimi najua. Kwani yuko wapi?
Nani?
Faisal. Mimi naelewa kila kitu. Faisal ni mwanamume ulikuwa umempenda sana. Na hata niliona umemwandika kwenye mkono wako. Na kwa nini mwanangu ukakubali kuposwa?
Mama, inapita mwaka mmoja sasa, Faisal hakunipigia simu wala kunitafuta. Na isitoshe huko alipo atakuwa ameshapata mwanamke mwingine.
Useme hivyo mwanangu. Mungu atasaidia.
Sabra mwanangu, mbona mnanipa wakati mgumu hivi eh? Unaelewa fika Leila ni mchumba wa mtu eh? Lakini hata mimi huwa namsikia sana, anaweweseka sana kwenye usingizi akitaja sana ili jina nani?
Faisal.
Yeah, Faisal anamtaja sana sana katika usingizi, katika nini. Lakini na hata pia elewa, sisi ni Waafrika na maadili ya Kiafrika, na hata wewe dokta, maadili yenu ya kidaktari. Ujue la kwanza, yule ni binti unaondoka naye kwa kutaka kumsaidia mkaka wa watu. Basi mlinde sana mwanangu, mimi nakupa ruhusa tu, nenda naye mdogo wako.
Asante mama, nimefurahi sana kusikia hivyo. Nahakikisha Leila hatapatwa na kitu chochote kibaya, nitamlinda.
Asante.
Usijali.
Faisal. Faisal baba.
Mama. Nasikia vishindo vya nyayo na harufu ya marashi ya Leila ikinisogelea.
Basi mangu.
Wazazi wangu, Faisal ameathirika kiafya na kiakili, na chanzo cha kuathirika kiafya na kiakili kutokana na zile dawa za kitu ambacho wanachokihitaji huwa wanajiingiza katika mambo kama hayo ya ulevi na madawa ya kulevya. Lakini tiba yake pale atakapokuwa sawa ni huyu msichana ambaye ni Leila, kwa sababu Leila ana uwezo wa kumconvince Faisal aache sigara na akaacha, aache pombe na akaacha, yaani aache vyote, kwa sababu Faisal anampenda sana Leila.
Kwa hiyo hilo tatizo liishe linatumia muda gani?
Hilo mamangu, yani inategemea na huduma atakazompa. Inaweza ikachukua katika wiki 3 au 4, atakuwa tu sawa. Ila kuna changamoto kidogo, kwa sababu Leila anatarajia kuolewa.
Hapo mama itabidi utusaidie. Sisi hatuna lengo kumfanyia hila Leila asiolewe, lakini kwa kuwa Leila ndio msaada wa mwanetu, tunaomba mama utusaidie ili mwanetu awe mzima na apate uhai kama zamani.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu, ila kwa sababu mimi sio msemaji mkuu, kwa kuwa Leila mwenyewe yupo, naweza nikamwita nikazungumza naye nikamsikia nyinyi wenyewe.
Sawa.
Leila, Abe, njoo mara moja. Kwa hiyo umekubali kumuuguza Faisal mpaka atakapokuwa sawa?
Mchumba wangu Habibu amesafiri na sijamuomba ruksa, ila hatuchukia, hajawahi kumkatalia jambo. Wazazi wangu, kama mlivyosikia, Leila amekubali kumhudumia Faisal. Atakaa, atamhudumia Faisal mpaka atakapokuwa sawa. Na ataenda baadaye.
Asante sana. Najua una kipindi kigumu unachopitia babangu, lakini unabidi ukubaliane na hii hali. Utaishi hivyo mpaka lini mzee wangu? Kuondoka kwa mama sio sababu kwamba kila kitu ndani kimeharibika. Mimi nipo mtoto wako, nitasimama kama mama ili kuhakikisha kila kitu ndani kinakuwa sawa. Hata kakaangu Faisal nitajitahidi kadri ya uwezo wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu na mapenzi ya dhati na kakaangu. Isitoshe nakupenda sana mzee wangu.
Mwanangu sikia, unayosema kweli na kuelewa na yakubali, lakini kipindi tulikuwa nacho babako kigumu mno, na hasa mazingira aliondoka nayo mamako, siamini kama ni akili zake, kama karogwa, kama kitu gani, ndio napata tabu katika kufikiria tulivyokuwa tukiishi hapa na anavyompenda Faisal, alafu alivyokuja kubadilika na kudai talaka pasipo mimi kujua sababu zipi namfanya adai talaka mke wangu mpaka amfikia kuondoka. Kwa hiyo wewe mwanangu, naumia sana, nashindwa, shuka moja ngumu mwanangu.
Najua jinsi gani unavyoumia, lakini utafanyaje? Inabidi uvumilie. Kama uliweza kuvumilia alipofariki mama yake na Faisal na ukasahau, kwani usimsahau mama? Anaweza kurudi hata kesho. Baba, punguza mawazo mzee wangu. Please baba.
Sawa mwanangu, lakini mama yako alikuwa msaada mkubwa sana kwa Faisal.
Najua kila kitu kitakaa sawa. Sawa mzee wangu, jitahidi kumsahau. Usilie baba. Sawa baba? Nakuahidi babangu. Basi furahi baba.
Sawa, nimekuelewa mwanangu, utafanyaje? Naomba
Kweli. Kafe. Haya maisha unaoishi utaishi mpaka lini?
Ah. Vipi yani? Sijakuelewa yani.
Wewe hujui. Inatakiwa ufike muda umwambie kweli Leila jinsi juu ya mapenzi yako.
Kiukweli nashindwa. Yaani nashindwa hata sijui naanza vipi.
Kaka, unashindwa wapi? Wapi unapokwama? Kumbuka mapenzi ya kweli hayasahauliki hata siku moja. Na inawezekana kabisa Leila kana mapenzi ya dhati juu yako, ila kanahofia kukwambia.
Tatizo yule amekuja hapa kwenye nyingine, akaja hapa kwa ajili ya kuniuguza mimi. Sasa nikishaanza kumletea mambo mengine hapa, linaweza likazuka lingine likakuwa balaa.
Bro.
Ah, tuache hayo mambo, mtani huyu anakuja.
Sasa sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Endelea mambo mengine.
Huu ndo muda mwafaka.
Acha hayo mambo bwana, tulia.
Sikia. Naomba umwambie, na kama hujamwambia mimi na udugu umetu.
Tulia basi.
Sawa, fanya hivyo. Ah, Leila, bora ulivyofika. Nimemkuta mgonjwa wako anavuta bangi. Kwa bora tu ulivyofika uongee naye, maana atadata tena.
Ah. Hapana bwana, usimsikilize.
Faisal,
Karibu.
Ndio Leila.
ina maana umerudia tena kuvuta bangi?
Hapana Leila. Sogea karibu kama utahisi harufu ya bangi.
Shauri yako, mimi sitaki tena lawama.
Kama lawama tayari umeshabeba.
Lawama gani?
Lawama ya kumsababisha Faisal kuacha pombe.
Jitihada alishindi kadari. Mungu alipanga itokee hivi.
Unaamini kadari?
Ndiyo, naamini kadari.
Ila dua hufuta kadari.
Kwani nini? Sikuelewi jamani.
Hamna kitu, maongezi tu. Ah. Twende ndani, nimekaa sana hapa nje leo.
Sawa. Faisal yuko wapi?
Faisal hayupo ndani?
Eh, hayupo.
Huyu fangu toka kaenda Ubanda. Kaenda Ubanda vinapomjua Fei, saizi hayupo. Ubanda tena kupeleke fyangu.
Twende.
Fei!
Kelele za nini katika nyumba za watu sasa hivi?
Kelele mimi namtaka Fei.
Unamtaka Fei anakaa hapa.
Sikia leo nikwambie. Huyu mwanamke ndo anayemfanya Fei asitulie nyumbani. Awe cha pombe, asisikie la mwazini wala mnadi swala. Muangalie macho yake.
Kwa taarifa yako huyo Fei hapa ndo kafika.
Sawa, mwangalie sura yake ilivyokuwa nyembamba, tafika hata sia zambi.
Ona unavyonidanganya.
Narudi kwa mwenye upe kaa kwela tangu anakutamani sana. Mmetoka huko mpaka hapa kwangu kuleta ngondi ngondi zenu hizo.
Uwe weupe ndio unaofanya Fei ya vulugwe.
Nyie hamjielewi.
Si una taarifa?
Sasa mbona ana muda naye? Mbona ana muda naye?
Akwambia nani?
Muda wote anakuja kwangu.
Akwambia kwa hiyo ungekuwa
Ukiona hivyo
Dada, mbona unakuwa sio
unampenda.
kakolea.
Kwa hizi pombe zako.
mstaarabu?
Kakolea.
Mbona unakuwa sio mstaarabu wewe?
Wewe ungekuwa unampenda ungempeleka baa.
Wewe sikiza nikwambie, mwenye sura nyembamba tafika hata sia zambi.
Ungekuwa unampenda ungempeleka baa.
Huyu kakuzoazoa huyu mwendazimu mwenzio kuja kukuleta hapa. Tena hiyo mwanzo mwisho nitawazibua vibaya mno.
Sikia nikwambie paka mweusi, umesikia?
Dada, kuwa mstaarabu basi kidogo. Kuwa mstaarabu.
Sikia nikwambie paka mweusi. Uwe upo unaona hapo ndo kalotaka Fei.
Wewe mimi sio dada yako. Sawa, sio dada yako mtaima, waangalie viguu vya.
Lela niache, Lela niache.
Nenda, una swaga.
Ungeka ubanda, ungeka ubanda.
Una swaga.
Nenda huko.
Kwa taarifa yako.
Unampenda ungempeleka taputapu.
Kwa taarifa yako, hii ngoma gari hamna lolote.
Unampenda ungempeleka taputapu. Watakunula kakaangu, watakunula kakaangu.
Nendeni zenu huko.
Mwangalie vile.
Hao angalie vijuso wakubwa nye.
Wewe mbwa mweusi wewe. Toka hapa, wewe mlevi tu.
Siongei na vijuso, waangalie viguu vyao.
Wewe mlevi. Na akifa utamla nyama yule.
Kwa taarifa yako nitamla ndio.
Akifa utamla nyama.
Yaani hapa ndo kafika.
Mwangalie kilemba chake.
Waangalie vile sura yake ilivyokuwa mbaya.
Wewe mtoka, wewe mchawi, wewe mchawi.
Hao hamna lolote. Nendeni viguu tafikiri fito. We, hii ngoma ya gari.
Leila.
Faisal, una muda gani tangu ufahamiane na Leila?
Mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja. Wow. Hivi una plani gani katika maisha yako?
Na plani kubwa sana. Sitaki kutoka nje sana na upande wa baba yangu. Nataka nipite njia zile zile. Baba yangu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo plani zangu mimi kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi yetu na hata Kiafrika kwa ujumla na kidunia kabisa kiujumla, inshallah. Yeah.
Na kitu kingine. Hivi unawashauri nini vijana ambao wanaotumia madawa ya kulevya? Yaani kama bangi, pombe, masigara yasiyoeleweka. Kama wewe kijana, unawashauri nini vijana wenzio?
Kiukweli madawa ya kulevya sio kitu kizuri. Pombe pia sio kitu kizuri. Na ndio maana hata kwenye vitabu vya dini Mwenyezi Mungu amepiga marufuku vitu hivyo. Kwa hiyo kwanza, madawa ya kulevya yanapoteza nguvu kazi ya taifa. Alafu pia madawa ya kulevya yanarudisha uchumi nyuma, yanakwamisha maendeleo ya taifa. Kwa hiyo napige marufuku hivi vitu, na mimi pia na sipendelei hivi vitu viendelee kutumika kwa vijana wenzangu. Lakini pia hata kwa vijana ambao wanatamani kuingia huko kwa sababu ya changamoto za maisha au vitu vya hapa na pale, mapenzi au nini, siwashauri waingie huko. Na waomba wasijihusishe kabisa na mambo hayo, ni hatari kwa kweli. Yeah.
Faisal, nina swali moja la mwisho.
Awe uliza hata 10.
Kwa mfano mimi nakuja pa daktari wako nakuletea bangi, pombe na maziwa, utachagua kitu gani?
Nilijua utamuongezea na Leila hapo. Okay. Kiukweli kwa binadamu ambaye mwenye akili timamu, ukiletewa sumu, kinga na tiba, lazima utakimbilia kinga. Sawa, kwa sababu maziwa yana faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Achia mbali tu kwa kiburudisho, lakini pia ina virutubisho vingi, ni kinga, ni tiba katika mwili wa binadamu. Hata Mwenyezi Mungu pia ameyasifu maziwa katika Qur'an. Kwa hiyo binafsi nitakimbilia maziwa. Tena hata ukinipa dumu kubwa, ukiweka hapo dumu kubwa, siwezi nikamimina eti glasi moja nikamimina kidogo. Nachukua dumu zima na kuachia ile misumu yako ubaki nayo mwenyewe. Yeah.
Ama kweli mgonjwa wangu umepona. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Kweli?
Mm.
Sabla, mimi uzalendo umenishinda, siwezi tena kufanya kazi. Mtanisamehe, mnisamehe.
Leila mdogo wangu, usio na wasiwasi wowote. Kwanza nashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Nimemaliza kazi.
Yaani umefanya kazi nzuri mdogo wangu. Umefanya Faisal arudi katika hali yake ya kawaida, yaani amepona kiakili na kiafya pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi mdogo wangu Faisal ataendelea na maisha yake, na wewe ni ruksa kwenda kuolewa.
Faisal mwanangu, nini kinachokuliza? Kitu gani kigeni kwenye dunia kinachokuliza mwanangu? Hii mwanangu mitihani. Na mitihani inamkuta kila mtu hapa duniani. Tumeumbiwa sisi wanadamu mwanangu. Wewe mtihani mdogo mwanangu unalia kama hivi, tatizo gani? Tatizo gani? Unajua mwanangu wewe unategemea mimi eh? Nisikilize babako. Yule Leila wewe, yule Mungu akupanga awe mkeo. Kama mkeo Leila hapa asingeondoka na ungemuoa, lakini Leila Mungu alimpanga awe kama dawa kwako mwanangu, kutokana na hali uliyokuwa nayo.
Hizo mitihani kwangu. Kumbe moyo wake, kumbe mikono yake ilikuwa na mimba baba yangu. Ukautoboa moyo wangu, ukauacha na vidonda. Siwezi kuishi bila yeye baba, siwezi.
Nisikilize mwanangu. Unajua, nisikilize mwanangu ninachokwambia, nisikilize mimi kama babako, nimekuzaa alafu nakupenda. Umenielewa mwanangu? Naongea kwa uchungu. Leila yule kuja hapa kufanya nini, kila kitu kukufikia hatua mpaka hapo ulipofikia. Usizani kwamba yule Mungu kamleta kwa sababu mpaka awe mkeo. Yule Leila amekuja kukutibia wewe, Mungu amempanga awe tiba kwako mwanangu. Haukuwa hivyo wewe. Tena ninachokuomba mimi mwanangu, kwa sababu wewe ndio jembe langu na wewe ndio dume langu ninayekutegemea kutoka moyoni. Nataka harusi ya Leila mimi na wewe tunaongozana tunakwenda.
Nisikilize baba,
Nakusikia mwanangu.
Nakuheshimu sana. Nakupenda baba yangu.
Hata mimi mwanangu.
Nakuthamini. Sijawahi kukupinga. Lakini kwenye swala hili naomba unisamehe. Siwezi kwenda kwenye harusi yake. Siwezi. Itakuwa sawa sana kwenda kujichimbia kaburi mwenyewe. Ni vyema endelee kulichimba hiyo kaburi. Wacha tu alimalizie na nitumbukize huko yeye mwenyewe. Mimi siwezi kujitumbukiza mimi. Siwezi.
Mwanangu wewe sio wa kulia. Yaani wewe wasichana hapa mtaani mjuu wanapokuzungumzia wewe hujui. Juzi napita kwenye kona hapa, nakuta msichana vimekaa, yule nakwambia yule Faisal anavolinga. Sasa wewe rafiki yangu akupe tabu mwanangu. Eh? Tulia mwanangu. Yaani utaingiza mashine huko ndani, yule mwenyewe atasubiri. Umeona? Kwani una matatizo gani? Angalia tulipokaa hapa, mjengo kama huu, vyumba kama hivi, watu wa kibao hapa wanapata amani, lakini wewe ulikuwa labda hujitambui. Umenielewa? Nataka uwe very happy kabisa kama mimi baba. Mimi baba yako anajiamini pamoja na mimi confidence express vyote vimo kichwani. Yaani mimi kama unataka nikuletee mtoto mdogo lakini naona aibu tu. Ningeingia na mtoto mwenyewe ungemwamkia huko. Mdogo mdogo. Naona mwanangu sasa.
Baba angeniambia tu kama na maana mahali pa kuhifadhi moyo wangu nisingemkabidhi. Kauchukua moyo wangu kauweka barabarani, umenyeshewa na mvua, umechomwa na jua, angenikabidhi tu mwenyewe. Ah.
Usifanye hivyo mwanangu. Nyamaza mwanangu, nyamaza, jikaze. Mimi utanifurahisha sana tukienda kwenye harusi ya Leila. Leila sisi ametuokoa, Leila ametufanyia mambo mengi. Pamoja kwamba Leila anaolewa, wewe nataka ujikaze kiume. Hebu chukulia mfano. Nataka nikwambie, mimi unajua baba yako, nimemuoa mama yako, nimekaa naye amefariki. Nikamuoa mke mwingine alokulea wewe mpaka ukaona dhani kwamba ni mama yako mzazi, na watu walikuwa wajua, walikuwa wanajua mama yako mzazi, lakini aliondoka hapa amedai talaka. Sasa mimi ningelia ningekuwaje? Ningekulea nyinyi kama ningekuwa na mawazo kama nyinyi hivi. Umeelewa mwanangu? Nataka unielewe. Mimi naongea kwa uchungu, sio kama nakuchukia. Mimi nakupenda kuliko wewe unavyonipenda mimi.
Baba.
Umeona nilivyokulea wakati mamako amefariki. Mpaka yule ulikuwa hujui kama mamako yule sio mamako mzazi.
Baba, Mungu atuumba mioyo tofauti babangu. Mimi na moyo wangu tofauti na wewe. Nishamuhifadhi katika moyo wangu Leila, siwezi kumtoa. Siwezi. Siwezi kwenda mimi. Siwezi baba, kweli siwezi.
Basi nyamaza, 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 nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Ah, nyamaza, usiendelee sasa kulia, usiendelee kulia.
Faisal, basi inatosha.
Faisal ndo nani tena?
Faisal ni rafiki yangu ambaye alikuwa anaumwa.
Sawa rafiki yako, lakini si uliniambia amepona?
Hajapona vizuri. Sijui kama ataweza kuhudhuria katika harusi yangu.
Lakini unakumbuka ulikwenda kumuuguza?
Nilitakiwa yeye afike pia kwenye harusi yako. Hapo ndo utamjua kama rafiki wa kweli ama la. Unanielewa vizuri? Eh?
Sabrina.
Abe.
Vipi?
Vipi?
Nipe vitu vyangu.
Kwanza leo kali, yaani ya leo kali sana. Maana ndio kwanza nimetoka kuizimua muda si mrefu. Alafu sitoshe pia na makopo nimeosha yote. Lakini bado
Nipe vitu.
Fei, unajua kwamba kali? Bado sijaizimua Fei.
Nipe vitu.
Na makopo pia nimeshaosha.
Wewe nipe vovote vile. Wewe lete vovote unapoweza.
Lakini kuwa makini, ya leo kali sana. Upo sawa kweli wewe?
Sabrina.
Leila, mimi ndo nishaharibikiwa tayari.
Useme hivyo utamkufuru Mungu. Faisal, nakupenda penzi, sina mpinzani duniani. Kwa hiyo kwa sasa hivi mdogo wangu Faisal ataendelea na maisha yake. Na wewe ni ruksa kwenda kuolewa. Faisal, kwa heri ya kuonana.
Lakini kunywa taratibu, afu kuwa makini.
Sabrina, Sabrina.
Abe,
Leta nyingine.
ulete jagi zima.
Leta nyingine, leta nyingine.
Kunywa, mimi najua mimi na tutamalizana. Wewe Fei. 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 Wewe Fei wewe. Fei. Mimi nilikwambia. Wewe Fei, Fei. Fei. Wewe. Fei. Wewe Fei wewe. Fei. Wewe, wewe. Wewe Fei. Wewe Fei. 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 Shida nini? Wewe Fei. Fei. Mwenye sielewi.
Wewe fanyaje tena mama huyu?
Mwenye sielewi. Nimemkuta ndio yupo hivi.
Wewe
Fei. Fei. Au amelala.
mama hii sio gongo hii. Ngoja. Hebu ngoja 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 tumwangalie, twende kwenye hospitali mwanangu, ngoja kwanza tumwangalie.
Hospitali, hospitali.
Huyu mtoto hamna, huna sina mtoto tena, sina mtoto mwanangu, hamna kitu.
Baba, mbona simuelewi?
Fei. Mimi mwenye sielewi.
Sabina, nataka kakaangu. Namtaka kakaangu Sabina, nataka Sabina, umenikomoa. Umenikomoa Sabina. Umenikomoa mimi. Baba, nimebaki peke yangu baba. Baba, tulikuwa wawili. Tulikuwa wawili.
Hey, baba. Umetuacha baba.
Baba, niangalie baba.
Kakako amefariki mwanangu, hamna kitu lazima
Siamini baba, unadanganya. Unadanganya.